Jaa sana kuomba mambo ya kiroho.
Be filled to pray the spiritual things.
Alafu omba sana kuangusha ngome zozote
And pray
Amen.
na udanganyifu wowote wa mali na shughuli za ulimwengu.
a lot to pull down all the strongholds and any deceit of treasures and the troubles of the world.
Miba yoyote lazima iondoke.
Any thought has to depart.
Yote hayo yanazungumzwa kwenye mawazo.
All of that, they are spoken in the thoughts.
Amen.
Mawazo yako ni nini?
What are your thoughts?
Unatafakari nini?
What are you meditating on?
Unawaza nini?
What are you thinking?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Daudi anasema katika Zaburi 27, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta,
David is saying in Psalms 27, one word I want from the Lord, and that is what I will seek,
Yes.
nikae nyumbani mwa Bwana
to dwell in the house of the
Mm.
siku zote za maisha yangu,
Lord for the whole days of my life,
Yes.
niutazame uzuri wa Bwana
Uzuri wa Bwana.
and behold the
Yes.
na kutafakari hekaluni mwake,
beauty of the Lord, and meditate on his
Amen.
mradi atanistiri
temple, as long as he will protect and preserve me
Amen.
bandani mwake.
in his temple, tabernacle.
Amen. 27:4.